Rais William Ruto ametangaza mpango wa serikali kuanzisha hazina ya nyumba ili kuhakikisha kuwa Wakenya zaidi wananunua nyumba za kisasa kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu. Akihutubu alipohudhuria ibada mtaani Donholm mjini Nairobi, rais alisema kuwa mpango huu utakaotoa mchango sawa wa asilimia 3 kati ya mfanyikazi na mwajiri utaanza na wafanyikazi wa serikali. Chemutai Goin na taarifa zaidi.
Rais William Ruto, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja walijumuika na waumini wa kanisa la Friends Church Donholm katika ibada ya kufungua rasmi jengo jipya. Katika hotuba yake, rais alitangaza mpango wa serikali unaonuia kusaidia kila Mkenya kupata mkopo wa kununua nyumba, hasa zile za bei nafuu.
Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba.
Mpango huu ukitarajiwa kuanza na wafanyikazi wa serikali na kuwa sheria itabuniwa kushurutisha mwajiri kutoa asilimia 3 iwapo mfanyikazi amejiunga na mpango huo.
Tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 700,000, kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month.
Huku pande za serikali na upinzani zikitarajiwa kuanza mazungumzo wiki ijayo kuhusu masuala tata yaliyosababisha maandamano, rais na wandani wake walisema hawataruhusu maandamano kuvuruga mipango yao.
Ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata kupunguza chochote.
For the president, let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies.
It is time to work. The Bible tells us there is a time for everything. The time for politics is over. God has given us leadership. We are thankful for the leadership. Whether or not you voted for the president, he is the president. And is a president for all Kenyans.
Rais ambaye baadaye alihutubia umati uliokuwa umekusanyika nje ya kanisa hili aliratibu hatua ambazo serikali yake ilikuwa imepiga na kutaka Wakenya kuwa na subira. Chemutai Goin, runinga ya Citizen. Na